Karibu Tuzo Online.
Yes, ilikuwa ni kilele kweli cha siku ya wananchi, lakini Waswahili wanasema hakuna kizuri kisicho na kasoro. Ndiyo, hakuna. Kwanza kongole kwa wanayanga, kuna mambo mengi ambayo walifanya tena makubwa mno na hayajawahi kuonekana. Kujaza uwanja saa 10 huku mechi saa 1, hii ni rekodi kwenu, kongole sana. Ila kuna vitu vinaweza kuonekana vidogo, lakini vina nguvu sana kushusha thamani ya makubwa yaliyofanyika. Kama tujuavyo, baya moja tu lina nguvu kuliko mazuri 99 kati ya 100. Tuanze na hili la utaratibu mbovu kuingia uwanjani. Imekuwa kama mazoea kwenye mechi nyingi hapa Tanzania, hasa hizi za Kurwa na Doto, kuwa na hili tatizo. Ratiba ilionyesha mageti kufunguliwa saa 2 na kweli ikawa hivyo, lakini getini mambo yakawa mengi sana na kisha foleni ikazidi kuwa kubwa. Yaani watu walikaa sana getini kabla ya kuingia ndani. Na hapo yakaanza malalamiko ya baadhi ya mashabiki ambao walifika mapema sana uwanjani na ikazaa tatizo la pili. Uvumilivu ukawashinda mashabiki, wakaamua kuanza kuruka ukuta kupitia uwanja wa Uhuru na kulazimisha kuingia uwanjani. Hiki kitendo kilikuwa cha hovyo sana na kingesababisha matatizo makubwa sana, sababu kama tunavyoona jinsi fensi za uwanja zilivyo, ni rahisi mtu kuumia au kupoteza maisha. Na wapo watu waliojaribu kuruka wakashindwa, ikabidi warudi kwenye foleni. Hapa wananchi, hapana, haikupaswa kufanywa hivi. Yanga kufungwa tena kwa kuonesha kiwango kibovu kabisa. Hapa ndo utajua umuhimu wa pre-season nzuri kwa wachezaji. Yanga walicheza kama kikundi tu cha wachezaji, lakini sio timu. Utasifu kiwango cha mchezaji mmoja mmoja tu, lakini hawakuwa na mipango kabisa. Wale Zanaco uliowaona, ile ilikuwa mechi yao ya sita ya kirafiki kipindi hiki cha maandalizi ya CAF Champions League. Yaani Yanga wana kazi ya kufanya kuelekea mchezo dhidi ya Rivers United, vinginevyo huyu kocha Nabi atabebeshwa lawama za bure tu na kufukuzwa. Na kiwango kibovu hapa utaona hata kilichotokea kwa Yanga U20 waliocheza mechi ya kwanza dhidi ya Cambiaso Academy na kufungwa 3-1. Kulikuwa na utofauti mkubwa sana kati ya Yanga na Cambiaso. Yanga walicheza tu kwa sababu inapaswa kucheza, lakini Cambiaso walifundishwa na kwenda kupitisha mpira kwenye njia zake ipasavyo. Kuna kitu hapa Yanga wanapaswa kuongeza nguvu kwa hawa vijana. Japo mwenyekiti Msola akasema wapo kwenye utaratibu ili kupata mwalimu sahihi atakayewasaidia katika hilo, lakini pia mwalimu mwenye weledi utaota, maana sio kila mwalimu anaqualify kufundisha vijana. Mwisho, wananchi waliboronga sana eneo la utaratibu wa kutambulisha wachezaji wao. Hapa walifeli kiukweli. Maulidi Kitenge alianza kutambulisha wachezaji kwa kumtaja Nchimbi, huku uwanja ukiwa na bashasha kumpokea, lakini ghafla anatokea Manara na Nchimbi anashindwa kutoka. Hiyo unaweza kusema bahati mbaya, sawa, lakini bado ikajirudia tena pia alipofika Manara, sababu naye alirudia kitu kile kile, kamwita Jumaa Shaaban, hakutoka ndani mpaka Manara akaanza kuuliza wenzake, kwani vipi tena? Kama haitoshi, akamwita golikipa Djigui Diarra, hakutoka. Ikafika kipindi anaitwa mchezaji mwingine, lakini anayetoka mwingine, huku anaitwa Kibwana Shomari, ila mchezaji anayetoka ni Djigui Diarra. Hapo kwa shabiki ambaye hawajui wachezaji, tayari anakuwa kapewa wrong information za wachezaji wake. Unaweza kuhisi ni jambo dogo, lakini athari yake ni kubwa sana. Mwaka jana Yanga walisifiwa sana ubunifu wa suti walizovaa wachezaji, sababu ilikuwa ni kitu cha kipekee na kiliwavutia wengi. Kwa nini mwaka huu hakuna anayeongelea muonekano wa wachezaji walipoingia uwanjani? Kuna kitu wajiulize hapa, wamerudi nyuma, hawajasonga mbele. Mtangazaji wa Clouds FM Alex Luambano anasema hivi kuhusu usajili Yanga, ni mnukuu: watu wanatazama zaidi biashara kuliko timu. Yanga inaweza ikaendelea kusajili idadi kubwa ya wachezaji kila msimu kwa sababu ndiyo mpango wa kibiashara. Mashabiki wanaaminishwa wachezaji wapya wamesajiliwa, wanajaa uwanjani, wananunua jezi. Mpango wa kuwashawishi mashabiki kununua jezi ni kuleta wachezaji wapya.
Kutengeneza kikosi imara na kutengeneza mipango ya biashara ya timu ni vitu vinavyopaswa kwenda pamoja. Usipoendana navyo vizuri, moja inaweza kuathiri nyingine. Ndio kitu ninachokiona pale Yanga. Tusizunguke zunguke, huu usajili wa Yanga ni mbinu ya kibiashara. Mwakani tena wanasajili wachezaji 9, mashabiki wanagombea jezi, mwisho wa siku nyimbo zile zile. Haiwezekani kila mwaka timu mpya. Hadi sasa hivi ukihesabu unaweza kukuta wameshapita wachezaji zaidi ya 50 ndani ya misimu mitatu. Ifike wakati wakae waamue namna ya kufanya biashara na mambo ya kiufundi kwa pamoja. Huo ni mwisho wa kumnukuu. Yote kwa yote, haikuwa rahisi Yanga kufanya tamasha kubwa kiasi kile. Yanga Day mwaka huu ilikuwa bora zaidi ya mwaka jana, hivyo mwakani bila shaka itakuwa imara zaidi na kuondolewa changamoto hizi chache walizofeli mwaka huu. Walisema wana watu, na kweli watu wameonekana kwa vitendo. Tuambie kwa upande wako, jambo gani lilikufurahisha au halikuwa sawa siku ya kilele cha wananchi? Andika kwenye comment hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.